Assalamu alaikum, tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Monga Simba. Leo tuko na habari ya majozi. Tuko hapa msibani kwa kijana mwenzetu msanii J. Tuko hapa Songea mjini Luwiko. Tupo hapa kwa ajili ya kuendelea na taratibu za mazishi na kisha mwili kusafirisha na kwenda kupumzishwa huko Mkako. Karibu sana, tumekuja hapa tutaongea na ndugu, tutaongea na marafiki ikiwemo majirani pia kwa ajili ya kutupa taarifa tofauti tofauti, kwa sababu huyu kijana mwenzetu kwa kweli ametutoka akiwa bado sana. Bwana, mimi naitwa Monga Simba, hii ni Monga Media. Vipi kaka?
Bwana poa poa.
Kwanza poleni sana, maana tasnia sasa kubwa na majonzi mazito sana.
Ukweli tunashukuru, lakini tupoe wote, kwa sababu tasnia ya mziki na tasnia ya habari ni watu ambao tuko pamoja sana. Kwa hiyo tupoe wote. Huu msiba ni mkubwa na ni msiba wa mkoa mzima wa Ruvuma.
Okay, sawa. Watu wanataka kujua wewe ni nani na unamfahamu vipi marehemu?
Mimi kwa jina kamili naitwa Goodluck Mkoma, lakini jina la kisanii naitwa G-Luck. Ni muasisi wa Bongo Flava kwa mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo hawa wasanii nimewalea na naendelea kuwalea, ni wadogo zangu.
Marehemu Jay Miles unamfahamu vipi? Tunataka kujua kwa sababu kama wewe ni mlezi, ina maana unamfahamu vizuri kwa undani kabisa msanii huyu ambaye kwa sasa ametutoka.
Jay Miles mimi nilifahamiana naye kutokana na studio yake. Ni dogo ambaye alipambana, akawa na studio ambayo ni nzuri sana na yenye quality sana kwa manispaa yetu hii ya Songea. Kwa hiyo nilikuja kufanya kazi na producer wake ambaye ni Aki Brown. Nilipofika nilimkuta yule dogo na Aki Brown alinisikilizisha nyimbo zake. Nilipozisikiza nyimbo zake nikaona hii ni talent. Huyu jamaa anajua.
Basi sisi tunashukuru kwa wasifu wako mfupi kabisa jinsi gani unamfahamu marehemu, lakini sisi kama Monga Media tunawapa pole sana wasanii na tunasema tunaasa pia muendelee kushirikiana kama hivi ambavyo mnashirikiana sasa.
Asante sana, na niseme tu huu msiba umekuwa ni msiba mkubwa na mgumu sana kwa wasanii, kwa sababu toka tasnia yetu ianze,
Asanteni sana wasanii wote wa Songea na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla kwa kutuandalia wimbo mzuri wa kumwenzi ndugu yetu
Ndio.
huu msiba wa msanii mwenzetu umekuwa mkubwa sana.
ambaye pia alikuwa msanii mwenzetu ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la J Miles, lakini leo hii tupo naye tena.
Yaani ni msanii ambaye alikuwa anaenda, sijui unanielewa, ni msanii ambaye alikuwa na matarajio.
Asanteni kwa upendo wenu kwa kututoa na wimbo mzuri sana. Basi tunaomba tusaidiane kukusanya vyombo, lakini pia wale ambao bado hawajashiriki chakula tunaomba tuweze kwenda kwenye meza ya chakula, tuweze kushiriki chakula.
Hata sisi tulikuwa tuna matarajio kwamba yule atakuja siku moja kuwakilisha vizuri zaidi mkoa kitaifa.
Tunaomba wale wote ambao hatujashiriki chakula tusogee kwenye meza ya chakula pale, lakini pia wale ambao hatujaingia saizi tunaomba tupitilize moja kwa moja kwenye meza ya chakula.
Umenielewa eh? Kwa hiyo ni msiba ambao umeuma na tunamwombea Mwenyezi Mungu ampumzishe salama.
Kama umeingia saizi, ni kuombe pitiliza kwenye meza ya chakula ili uweze kushiriki chakula.
Basi tunashukuru. Bana, mimi hapa niko na msanii nguli kabisa, msanii ambaye ni legendary kwa sasa, anaitwa Jirak. Bana, hatari sana.
Tutakukumbuka, tutakukumbuka, tutakukumbuka daima daima.
Hii ni Monga Media, hapa tumefika. Kwa wakati mwingine tena tuko hapa msibani kwa Jay Miles. Bana, karibu sana. Hii ni Monga Media. Niko hapa nimekutana na shabiki wa msanii ambaye kwa sasa ni marehemu Jay Miles. Dada, habari?
Salama.
Dada, unaitwa nani?
Naitwa Mwaija Kipodozi.
Okay, sawa. Unamfahamu vipi marehemu Jay Miles?
Jay Miles namfahamu kama mdogo wangu, wa Visitoshe ni kama mimi shabiki wake kabisa.
Ndio.
Kwenye tasnia zake zote za mambo ya matukio ya sanaa huwa nahudhuria mara nyingi. Na huwa ananiita, ananipigia simu, dada, naomba uje kwenye shughuli fulani, shughuli fulani.
Ndio.
Kwa kila kitu chochote kile lazima anipigie simu, njoo. Kwa kweli.
Ase, kwa kweli kama shabiki ina maana sasa hii ni pigo kubwa sana kwako.
Yani sielewi niseme nini, ila kiukweli imeniuma kupitiliza, yani imeniuma mpaka basi.
Pole sana dada.
Yaani imeniuma sana, yaani kwa sababu ni mtoto mdogo afu alikuwa katika sekta nzuri ambayo hatua yake ilikuwa ni nzuri ya kufika mbali kimziki. Na tulitegemea Songea tutaitoa kimziki kupitia Jay Miles na wengine. Lakini Mungu hajapenda kwa kweli.
Wanasema kazi ya Mungu haina makosa.
Haina makosa, lakini hili naona limezidi yani kulingana na umri wake na jinsi alipofikia. Yaani sijui nisemeje. Yaani kiukweli kama kunakuwa na muujiza wa Mwenyezi Mungu, unatamani hata Mungu umwambie Mungu fanya kwa miujiza, mrudishe kwanza Jay Miles, sababu alikuwa yuko kwenye hatua nzuri sana.
Nimesikia kuwa marehemu amefariki siku ambayo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa.
Asante, tunaomba vijana, wanaume, naombeni sogeni huku kwa ajili ya kwenda kumtoa mpendwa wetu.
Unaizungumziaje hii?
Sasa mwenyewe imenichanganya.
Naomba wanaume, vijana tuchangamke tuweze kumtoa mpendwa wetu.
Yaani tarehe 4 amezaliwa mwezi wa kwanza, na mwenyewe pia jina lake Januari, alafu amefariki tena tarehe 4 hiyo hiyo.
Tutaanza na ibada, baada hapo buriani mwishoni. Naomba vijana changamkeni.
Yaani kiukweli inanichanganya. Kwa hiyo hata hizi birthday tunazosherehekea kiukweli imenipa picha fulani mpaka nakuwa naingiwa na uoga. Na kama ni siku zetu zile za kufa tunazozisherehekea.
Mimi nikupe pole sana dada yangu, shabiki wa Jay Miles, na karibu sana Monga Media, karibu sana ofisini kwetu.
Asante sana.
Kwa mara nyingine tena tuko hapa msibani kwa msanii wa kizazi kipya, msanii wa Bongo Flava Jay Miles. Bana, karibu sana. Hii ni Monga Media, niko hapa na msanii legendary, msanii maarufu anaitwa ZM wa kwanza. Brother, kwanza heshima yako.
Bana, nashukuru sana.
Ndio. Kwanza poleni sana na msiba.
Sasa bado tupo kwenye majonzi. Kama hivyo unavyoona sasa hivi tuko hapa tunasubiri kuuaga mwili
Ndio.
Asante studio.
then tuende sehemu ya mazishi.
Sasa ZM wa kwanza, unamfahamu vipi marehemu?
Tuna dakika 5 tu za chakula, baada ya hapo tunaenda kwa ajili ya ibada. Tunaomba basi watu wa chakula, baada ya dakika 5 buffet litafungwa kwa muda ili tuweze kuanza ibada.
Namfahamu kwanza kama mdogo wangu, pili namfahamu pia mpaka anaingia kwenye sanaa namfahamu, tulikuwa ananifuata brother, anaomba ushauri na mshauri
Tayari Faza ameshawasili katika viunga hivi, hivyo muda sio mrefu tutaenda kwa ajili ya ibada. Tunaomba sasa mabufei yaweze kufungwa
Ndio.
jinsi ya kufanya na nini, unaona bana, alikuwa ni mtu dogo fulani, alikuwa yani mtu akomba ushauri, anakuja brother, nyinyi mlipataje majina, mfanyaje na nini, unamwelekeza.
ili tuweze kumtoa mpendo wetu hapa nje kwa ajili ya ibada. Naomba popote ulipo Pino pamoja na ndugu yangu DC tuwasiliane hapa.
Sasa alikuwa dogo moja hivi mjanja, ukimwelekeza jambo analifanya, yani alikuwa ni mjanja.
Pino pamoja na DC popote mlipo tuwasiliane.
Bana, tunashukuru sana brother ZM wa kwanza.
Yeah.
Kwa kweli tasnia ya Songea mjini mmepata pigo kubwa sana.
Yeah.
Ase niwape pole.
Asante sana, tunashukuru sana. Yeah.
Basi haina shida, nashukuru brother, tupo pamoja. Naomba tupate picha kwa sababu legendary hapa bana, kwa pata changamoto.
Haina shida. Yeah.
Mimi naitwa Monga Simba, hii ni Monga Media. Niko hapa na dada yangu, mtu wa karibu kabisa na Jay Miles. Atajitambulisha, atatuambia anamfahamu vipi marehemu huyu ambaye ametutoka kwa sasa. Dada, habari za siku?
Salama,
Kwanza pole sana na msiba.
nashukuru.
Watu wanataka kujua wewe ni nani na unamfahamu vipi marehemu?
Kwa kweli mimi ni msanii, ni mdau wa sanaa, namfahamu kama msanii, kama ndugu, maana tayari mkishakutana kwenye sanaa mnakuwa ni zaidi ya ndugu.
Ndio.
Ehe, kama mnakuwa mmebadilishana mawasiliano, mnakuwa mnawasiliana, maisha yanaenda, tayari yule ni ndugu. Kwa hiyo Jay ni mdogo wangu.
Okay, ulianza kujuana naye Jay kuanzia lini na wapi?
Kiukweli Jay nimefahamiana naye wakati kipindiko naimba. Nilikuwa naimba. Siku moja tulikutana Selous FM pale, kulikuwa na tamasha. Ndo baada ya pale tukawa tumebadilishana mawasiliano, tukawa tunakutana kwenye show, nje ya show tunakutana kukiwa na sherehe, kukiwa na matukio muhimu. Kwa hiyo tulifahamiana zaidi ya kufahamiana, na hata alipotoka Songea akasema anaenda kutafuta Dar es Salaam, aliwahi kunipigia akaniambia, dada, najaribu kupambana ili nikomboe Ruvuma, maana tayari imekuwa ni adimu sana toka ametoka Kaka Fobi. Hapa bado hajatoka mtu mwingine, nataka anayefuata niwe mimi.
Basi dada yangu, mimi nikupe pole za dhati kabisa. Kwa kweli tasnia ya muziki Songea mjini kwa kweli ni kama vile ni pigo kubwa sana mmelipata.
Nashukuru sana. Kwa kweli tumepata pigo kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapambania ndoto zake na ni mtu ambaye tayari alikuwa ameshaanza kuonyesha kwamba anaweza na upepo ulikuwa umeanza kumkubali. Kwa hiyo Ametuumiza kwa
Ase, poleni sana. Kwa mara nyingine tena niko hapa na mtu mzito kabisa ndani ya ukanda huu wa kusini. Yeye ni radio presenter huyu, atajitambulisha ni nani na atatuambia anamfahamu vipi marehemu Jay Miles. Blaza, heshima yako.
Shukrani.
Blaza, watu wanataka kujua wewe ni nani na ukubwa wako ni upi katika ukanda huu wa kusini.
Mimi naitwa Prince Walter, mtangazaji wa radio Selous FM. Kwa upande mwingine pia naweza nikasema ni mwanafamilia ama mlezi wa wasanii wengi hapa na sanaa kiujumla, kwa sababu muda mrefu tuko na vijana wetu kwenye upande wa sanaa mpaka wakati huu.
Blaza, tunataka kufahamu unamfahamu vipi marehemu Jay Miles?
Jamaa, kwanza kwa ufupi tu nimeanza kumfahamu muda mrefu, kama sio 2020 21. Kwa mara ya kwanza ananipigia simu, alikuwa anahitaji ushauri kuhusiana na studio yake. Alifungua studio na alikuwa anamiliki studio. Kwa mara ya kwanza alinitafuta, akanifuata mpaka nilipo. Nikamwambia niko busy sana, lakini akaamua kuacha shughuli zake, akanifuata mpaka sehemu ambayo nipo kwa ajili tu ya kuja kuzungumza. Tukazungumza vitu vingi sana kuhusiana na studio yake. Sijawahi kuwa na doubt yoyote kuhusiana na kazi zake, kuanzia kazi yake ya kwanza kabisa ambayo nimeanza kumsikiliza. Kuna kazi nyingi sana ambazo alikuwa ananiletea nasikiliza kabla hazijatoka, tunashauriana bwana, hii itoke ama hii isitoke. Nimeweza kumsikiliza, alikuwa na ngoma inaitwa Vuta, kuna ngoma inaitwa Niache. Lakini mara ya mwisho kuna ngoma ilikuwa inaitwa Ni Mpambe, kuna ngoma inaitwa Bonge. Kuna ngoma ya mwisho ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana na bado inaendelea kufanya vizuri inaitwa Monica. Bonge moja la ngoma ambalo jamaa alikuwa ametuachia. By the way, hatuwezi kupinga uwezo wake. Uwezo wake ni mkubwa, uwezo wake ni mzuri kuanzia kwenye utunzi, uimbaji na kadhalika. Amewasaidia wasanii wengine pia kwenye upande wa kutunga nyimbo, kwenye kuandika na kadhalika. Kwa hiyo huo ni mchango wake mkubwa, na mimi kuna wasanii ambao wamenufaika na yeye wataendelea kumkumbuka.
Unawaambia nini wasanii ambao walikuwa yani wasanii wale ambao wanataka kujifunza kupitia Jay Miles kwa yale ambayo alikuwa anayatenda?
Ametuachia baadhi ya kazi zake, ametuachia baadhi ya kumbukumbu zake muhimu. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza kupitia kumbukumbu ambazo ametuachia. Kwa saizi hatuwezi kwenda kumwamsha akatufundisha kitu chochote kile, lakini kile ambacho ametuachia, mapambano ambayo alikuwa nayo tulikuwa tunaona, pengine tulikuwa tunashiriki kwa namna moja ama nyingine. Kwa kupitia vile ambavyo alituachia, tupasa kujifunza kupitia yale ambayo tayari alikwisha kutuachia, akatuonesha njia, nini tufanye. Alithubutu kaamua kuhama Songea kwenda kuanzisha harakati zake za muziki nje ya Songea, ikiwa ni pamoja na kuhamisha studio yake. Ni moja kati ya hatua ambayo tunatamani tuone vijana wengine wanathubutu namna hiyo.
Blaza, nakushukuru sana. Alafu mimi ni mtu mmoja ambaye na appreciate vibaya. Yaani mimi nakukubali sana blaza Prince Walter. Mimi nikuombee kwa Mwenyezi Mungu uweze kupiga kazi. Niko na msanii wa Singeli kutoka Songea.
Labda tupige humu.
Huyu ni mtu maarufu sana, dada mzuri kabisa.
Poleni sana,
Dada, habari?
poleni sana.
Nzuri.
Mwenyezi Mungu awe na huruma.
Kwanza pole na majozi mazito aliyofika katika tasnia yenu ya muziki.
Asante.
Tunaombeni kama hakuna mmekaa kwenye kiti basi tunaomba tuwasaidie wafiwa jamani, tuweze kuanza
Unamfahamu vipi marehemu Jay Miles?
Marehemu Jay Masi namfahamu kama ni msanii mwenzangu, pia ni rafiki yangu, kijana mwenzangu.
ibada hapa. Tunaomba tusogezee wafiwa. Vijana wenzangu, kama umekaa kwenye kiti basi tuvipange upande ule ule waketi wafiwa kwa ajili ya kuweza kuanza ibada.
Of course katika watu wangu wa karibu na yeye alikuwa ni mtu wangu wa karibu.
Vijana wenzangu mliokaa kwenye kiti tusaidiane, wafiwa waketi, tuanze ibada.
Mara ya kwanza ulikutana naye wapi?
Tulikutana kwenye show ya kwanza ya Jikune Concept Selous FM.
Naombeni tusaidiane tusogeze viti ili tuweze kuanza ibada yetu.
Okay. Kwa hiyo wakati mmekutana kwenye show ndio ukamfahamu Jay Miles.
Ukijiona una nguvu umekaa kwenye kiti basi asante.
Lakini unamzungumzia vipi katika hustling za muziki wake na muziki wenu wa Songea mjini? Alikuwa na mchango gani?
Yaani kiufupi, yani inaumiza, ameondoka mtu muhimu sana. Yaani nikikumbuka mwaka juzi tumezindua ile ngoma yake inaitwa Monica.
Poleni sana wafiwa,
Majonzi sana, maumivu. Yaani ni mtu muhimu sana ameondoka, mwakilishi mkubwa sana ametuacha.
poleni sana wafiwa.
Anaumiza sana kaka.
Sisi Monga Media tunawapa pole sana wasanii kwa kufika huu na msiba mzito.
Asante, asante, asante.
Asanteni sana, mbarikiwe.
Karibu sana, niko hapa na mdada huyu ni msanii wa hip hop, atajitambulisha mwenyewe. Dada, habari yako?
Salama, habari yako?
Safi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Eva Icon.
Okay, sawa. Tunataka kufahamu ni vipi unamfahamu marehemu?
Marehemu nafahamiana naye sana na ni muda mrefu sana nimeanza kufahamiana naye. Yeah.
Aha, marehemu alikuwa msanii, alikuwa mmoja kati ya wasanii wa Songea kama ulivyokuwa wewe. Hebu tuambie maisha yenu ya sanaa na marehemu yalikuwaje?
Maisha yetu na sanaa na marehemu mimi naona alikuwa sawa tu. Marehemu alikuwa hana shida yoyote na mtu yoyote. Ni kama hivyo, yani sijui hata nimwelezeaje.
Nashukuru sana Eva Icon, msanii wa kizazi kipya, msanii wa hip hop, mdada mzuri. Poleni sana na majonzi.
Asante.
Kwa kweli Songea amekumbwa na msiba mzito sana kwa tasnia yenu ya muziki.
Yeah, huu ni msiba mzito, tena ni msiba mkubwa kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunategemea kabisa, yani tunaona kabisa kwamba ni mtu ambaye anapiga hatua. Kwa sababu alikuwa yuko vizuri, tulikuwa tunaona yuko vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunajua kabisa yani ndani ya miaka labda hata mingapi hapa mbele tunapata mtu ambaye tayari angewakilisha vizuri mkoa wetu wa Ruvuma.
Blaza, heshima yako blaza.
Shwari bro, mambo vipi?
Kama kawaida.
Na nimefurahi kuona, nimefurahi unafanya vizuri Monga Media.
Ndio.
J Maz, ya, nikizungumzia kwanza licha ya ushikaji, lakini upande wa kazi, wakati J Maz anafungua studio yake ya muziki wa kurekodi, alinitafuta akaniambia, brother, mimi nataka nifungue studio na mimi unauelewa na hivi vitu, kipi nifanye, kipi ni nini, lakini kuna vitu pia vimepelea, kitu gani unaweza kunisaidia?
Nashukuru blaza. Ndio.
Studio yake ya kwanza mimi ndo nilifunga soundproof, nilimuuzia, lakini yote kwa heshima.
Okay.
Angeweza kwenda kununua sehemu nyingine, angeweza kwenda kutafuta fundi akamtengenezea, lakini aliniamini mimi. Na baada ya pale nafikiri wasanii wengi walikuwa wanakuja kurekodi kwake, majingles manini manini, all in all, hiyo yote ilikuwa ni njia ya mimi naye kukutana, lakini pia haikuishia hapo. J Mars aliendelea kuniheshimisha. Nakumbuka kwenye moja kati ya chatting zetu alikuwa akitoa wimbo wake lazima aniambie, brother, umeonaje ngoma hii imekaaje? Lakini pia kitu kingine ambacho kinaniumiza zaidi, jamaa alikuwa ananiambia sana nisimamie. Alikuwa anaamini sana katika mimi, anasema kazaa, naomba uwe meneja wangu. Yani hivyo mimi kuna namna ambavyo nilikuwa namluka sana, lakini all in all kwamba ni msimamo wa Mwenyezi Mungu, yule anayemtaka ndio anamchukua. Kwa hiyo tumuombee mwanetu, Mungu ampe kauli thabiti, ukiwa alipo amlaze mahali pema peponi, basi hamna kitu kingine.
Hii ni Monga Media, niko hapa na dada ambaye ni msanii wa maigizo anaitwa Kajala Icon. E bana, ngoja tumsikilize anamfahamu vipi marehemu J Mazi. Dada, habari?
Salama.
Watu wanakujua kama Kajala na wanataka kujua ni vipi unamfahamu marehemu.
Marehemu nilikuwa namfahamu kama msanii wa kizazi kipya, mwimbaji, lakini pia alikuwa rafiki yetu sana. Yeye ni mtu wa watu hivyo.
Wakati siku anafariki ilikuwa siku ya birthday. Mimi nakumbuka nilipata bahati ya kuona status yako ulipost kuwa ilikuwa birthday ya marehemu, lakini ghafla ukaposti kuwa marehemu sasa ni RIP. Ulijisikiaje baada ya kusikia kuwa marehemu kafariki wakati huo ulishamposti ilikuwa birthday yake?
Tulijisikia vibaya kwa sababu ilikuwa ni taarifa ya ghafla, yani hakuna aliyekuwa amefikiria kama linaweza likatokea hilo jambo. Hivyo.
Mpaka sasa hivi unahisi alikuwa na mchango gani kwenye sanaa ya muziki katika ukanda huu wa kusini?
Alikuwa na mchango mkubwa sana, pia alikuwa ni msanii mkubwa, alikuwa anajulikana hivyo. Kwa hiyo Kusini imepoteza msanii mkubwa.
Nashukuru sana Kajala Icon. Hii ni Monga Media, mimi naitwa Monga Simba. Uhali gani ndugu mtazamaji, hii ni Monga Media, mimi naitwa Monga Simba. Hapa tulipo nipo hapa Mkako, hii ni halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Tuko hapa kwa ajili ya kuja kumpumzisha ndugu yetu, kijana mwenzetu, msanii wa kizazi kipya J Miles. Tuko hapa kwa ajili ya kukuletea mfululizo mzima wa matukio ya mazishi ambayo utakuja kuyapata pale Monga Media. Wewe ambaye unataka kujua mazishi yalifanyikaje, tulianzia Songea na sasa tupo Mbinga. Kwa hiyo njoo fuatilia hapa Monga Media, ingia sasa YouTube channel yetu ya Monga Media, nenda pale ka subscribe uweze kuona mazishi yote ambayo yanafanyika leo hapa Januari 5 wilaya ya Mbinga. Tuko hapa msibani, hii ni halmashauri ya wilaya ya Mbinga. Tuko hapa Mkako. Tumekuja kumpumzisha msanii wa kizazi kipya ambaye kwa sasa ni marehemu J Mazi. Tuko hapa nyumbani kwao, Tumekuja kwa ajili ya kumzika. Kwa kweli ni majonzi makubwa sana ndani ya tasnia ya Bongo Flava hapa kanda hii ya kusini, hasa hasa Songea mjini.
Asante studio. Naomba gari ya matangazo isogee hapa. Pia tunaomba wale ndugu zetu ambao tumetoka Songea, basi tunakaribisha katika chakula tuweze kushiriki chakula.
Mimi naitwa Monga Simba, hii ni Monga Media. Usisahau kabisa kutembelea akaunti zetu mbalimbali, nenda pale Instagram, nenda pale Facebook kwa ajili ya kupata update mbalimbali.
Baada ya hapo, ratiba ya kuaga mwili baadaye itaanza kuelekea msafara kuelekea Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu ambacho tunapitia.
Niko hapa na msanii wa kizazi kipya, msanii wa hip hop Bwana Lichi J Ruvu ana maneno machache ya kutuambia kuhusiana na marehemu.
Kama Kayombo, lakini
Brother, habari za siku?
kwenda
Ase nzuri, habari za siku ndugu yangu.
Salama kabisa. Watu wanakujua wewe kwamba ni mwana hip hop mkubwa sana ndani ya mkoa wa Ruvuma na kanda ya kusini. Unamzungumziaje Jay Miles ambaye kwa sasa yeye ni marehemu?
Ase Jay Miles, roho inatuma sana, tumempoteza mtu mwanaharakati, muziki wa Songea tunaona kama unapotea, alikuwa amesongea, yuko mabegani mwake, so tunasikitika sana.
Poleni poleni wanasongea, hii safari ilikuwa
Sina cha kuongea zaidi, hasa ni kumwombea tu alale pema peponi.
kuombeana kama tuko hai, sababu tunaijua wito wako umefika matatu upande wa dereva tupokee matatu
Wasanii wa Songea inabidi tufate nyendo za marehemu ili na sisi tufikie, kwa sababu ni msanii mkubwa.
kwa ajili ya wasafiri tafadhali. Wakina mama tunaomba utaratibu kwa ajili ya kuingiza mwili katika gari, basi naomba tuzingatie utaratibu huo wa kuweza kushusha mwili na kuupeleka almaarufu kwa jina J Mali,
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anafanya vizuri, inabidi sisi tufate nyendo zake ili na sisi tuweze kuwa juu kama alivyokuwepo yeye. Yaani ni masikitiko, hatuna cha kuongea zaidi.
Tupo tumewasili sasa hivi kuleta hapa mwili wa marehemu kwa ajili ya maziko. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, sasa msiba umewasili.
Tunaomba njia hapo, wakina mama tunaomba njia, wakina mama tunaomba njia ili tuweze.
Kama unavyoona watu wanashusha hivyo kwa ajili ya kuingia ndani ya nyumba, tayari maandalizi ya kwenda kuzika makaburi hapa Mkako.
Asante, asante studio. Asante, niombe sasa vijana karibuni tuje tuweze kubeba mwili wa mpendwa wetu kwa ajili ya kumtoa hapo nje kwa ajili ya chakula.
Blaza, mambo vipi?
Mambo safi kabisa, japo sio safi sana.
Tunaomba tushikamane, chakula ni kingi, wote.
Blaza, kwanza nikupe pole, maana wewe kama
Asante sana.
Tunaomba tuweke mistari vizuri hapo kwenye chakula.
director tayari tasnia ya muziki imeingia shida doa.
Ndio.
Unamwelezeaje Jay Miles?
Tunaomba tuweke mistari vizuri.
Jay Miles kwanza ni ndugu, nikimsema ndugu kwa maana kwamba yeye ni mkarimu kwa watu wote, anaongea na watu vizuri, anawachangamsha.
DJ nikumbuke hai. Naomba
Kwa hiyo na kingine ni kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana kipaji kikubwa, lakini licha ya kipaji kikubwa alikuwa ana maono pia ndoto kubwa sana ambazo nadhani kwa vile nilivyokuwa namfahamu mimi, tulikuwa tukipiga stori mbili tatu hajazitimiza, na kitu ambacho kinauma zaidi.
wakati tukiwa tunaendelea kupata chakula, tunafahamu kabisa kijana wetu January William Kayombo almaarufu kwa jina J Miles alikuwa ni msanii. Waombolezaji tuombe sasa, Mungu basi tunaomba DJ wakati tunaendelea kupata chakula taratibu, tupate ule wimbo umeandaliwa na wasanii wenzake wakipata mwisho, ule wimbo ambao umeandaliwa na wasanii wenzake kutoka mkoa wa Ruvuma, Songea.
Director Mose Rose, unawaambia nini wasanii wa kutoka Songea na hii kanda ya kusini ambacho wanatakiwa kuiga kutoka kwa marehemu Jay Miles?
Tuendelee kumsikiliza ndugu yetu, rafiki yetu, mdogo wetu
Kwanza kujituma, lakini pia ubunifu, lakini pia sanaa peke yake haitoshi.
January William Kayombo almaarufu kwa jina la J Miles.
Sanaa inahitaji ujasiri, inahitaji kupambana. Kwa hiyo wasanii wasikate tamaa, wapambane, kwa sababu bila juhudi au mapambano huwezi kufikia malengo.
Na huu ni wimbo maalum kwa ajili yake.
Kwa hiyo jamaa alikuwa mpambanaji, alikuwa anapambania ndoto yake kwa hali na mali. Naam. Kwa hiyo wasanii waige hivyo.
Sasa mambo vipi? Kwanza basi nikupe pole ya kufiwa na mtu ambaye mnaishi katika tasnia moja.
Asante sana.
Watu wanaokujua wewe ni nani haswa na unamfahamu vipi marehemu?
Mimi ni Pino Ranking, lakini marehemu namfahamu kama msanii mwenzangu ambaye alikuwa anafanya vizuri hapa Songea. Jay Miles alikuwa mtu ambaye ajinadi kwanza, yani ajidai, yuko peace na watu wote, na ukikutana naye lazima ucheke. Kwa hiyo ameacha pengo sana.
Kwa hiyo unataka kusema tayari Songea mjini kuna pengo kubwa ambalo haliwezi kuzibika?
Katika wasanii wapambanaji naweza nikasema Dogo ni mpambanaji. Mimi wakati ametoka kabla ya kuanza kuumwa nilikuwa najua Dogo anaenda kutoboa kimuziki, na hata kama atoboi kuna sehemu anakuwa anafika, lakini homa imemrudisha nyuma mpaka hivyo umauti wake ni pengo kubwa.
Unawaambia nini wasanii ambao wanakuja kuchipuka mfano wa Jay Miles?
Cha kumwiga Jay Miles, cha kwanza kumwiga nidhamu yake. Alikuwa ni msanii mwenye nidhamu sana. Hicho nafikiri inatakiwa tumuige. Ya, na upambanaji wake, alikuwa anapambana. Yaani mdogo ambaye alikuwa ana vitu vingi anafanya, ukiacha tu muziki, ana vitu vingi anafanya.
Surprise. Tumsifu Yesu Kristo. Habari za sasa hivi. Kwa sasa hivi tuko makaburini kwa ajili ya kumsindikiza kijana mwenzetu Jay Miles. Tuko hapa makaburi hapa Mkako, wilaya ya Mbinga. Tupo kumalizia taratibu za mazishi na tayari tutakuwa tumeshamweka mahali pema peponi ndugu yetu, kijana mwenzetu, msanii mwenzetu Jay Miles. Bwana Monga Media ipo nawe kukuletea habari zote za mazishi na matukio yote ya mazishi ambayo yanatokea hapa. Toka tulikuwa pamoja, tulianza toka tukiwa tupo Songea nyumbani Ruiko, na sasa tuko wilaya ya Mbinga, tuko hapa Mkako kwa ajili ya kuhitimisha mazishi haya. Kama unavyoona tupo makaburini tayari kabisa kwa ajili ya kumaliza taratibu zote. Bwana, mambo vipi?
Safi safi.
Kwanza poleni sana na msiba.
Aisee, tumepoa, asante sana. Na hili pengo kubwa sana kwa sisi watu ambao tunafanya shughuli za sanaa katika wilaya ya Songea mjini na mkoa wa Ruvuma kwa ujumla, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapambana, anafanya vitu vya kibunifu, anafanya vitu ambavyo viko mbele na muda, kwa sababu Songea kulikuwa kuna aina ya sanaa ambayo watu wanaifanya, lakini yeye mtu ambaye amekuja kuwa mfano. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanajifunza kupitia yeye, alafu bado ana umri mdogo amekuja kutuacha. Kwa hiyo kwa upande fulani ni kitu ambacho kimetuumiza sana.
Watu wanataka kujua wewe ni nani na unafanya sanaa gani?
Mimi naitwa Juai Kindege au Director Kindege, nafanya aina ya sanaa ya maigizo, nafanya mambo ya filamu. Lakini ukimwangalia marehemu ambaye ni Jay Miles, yeye alikuwa anaimba, lakini alikuwa ni mtu wangu wa jirani sana. Nikifanya movie hata kama tayari nishaipost, kama kuna kosa la aina yoyote alikuwa asiti kuniambia bwana, kitu fulani ulizingua, au mtu fulani kwenye cast fulani ulizingua, au location fulani ulikuwa umezingua. Hata hizi nyimbo ambazo yeye alikuwa anazifanya, hata hiyo Monica nyimbo yake ambayo ilikuwa imetrend, mimi alinitumia hata WhatsApp pia na kumbukumbu zipo, clip kwa yani hiyo ni clip ya nyimbo, akasema nifanye challenge na nikafanya, nikatuma. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa nashirikiana naye sana. Kwa hiyo swala hili ambalo linakuja kutokea hapa, I say nimekuwa majonzi makubwa kwa upande wetu sisi, lakini pia kama sisi vijana tuna mengi ya kujifunza na hatutakiwi kukata tamaa, tuendeleze yale ambayo mwenzetu aliachia njiani, siweze kufikia malengo, kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anatamani Songea ikue kwa namna moja ama namna nyingine kupitia engo ya sanaa.
Habari za kwanza, pole na msiba.
Tushapoa, kazi ya Mungu haina makosa.
Tunataka tujue historia ya maisha yako wewe na marehemu Jay Miles, kwamba mlikutana wapi na maisha yenu yalikuwaje?
Maisha mimi na Jay Miles tumekutana Ruiko ambako nilikuwa naishi, na Jay Miles nimefahamiana naye kupitia muziki, na ni mtu ambaye alikuwa afanye jambo au afanye muziki pasipo kunishirikisha. Akiandaa nyimbo au kazi yake yoyote ya sanaa lazima nitumie, aje unasikiaje, ikoje, nisaidie basi kushare. Hivyo ni mtu ambaye tumefahamiana kupitia sanaa na sio kitu kingine. Na kwa ninavyomfahamu Jay Miles ni mcheshi sana, yuko humble, kila mtu, na kama kuna mtu alikuwa na changamoto na Jay Miles basi yeye ndio alikuwa Wa kwanza kuianza, kwa sababu Jay Miles kwa jinsi ninavyofahamu mimi ni mtu peace, na alipo Jay Miles basi pote panakuwa pana vibe, pana furaha. Kwa hiyo kuondoka kwake ni pengo kwetu kama sisi watu wa burudani wa Tanzania, kwa mkoa wa Ruvuma, hasa wilaya ya Songea. Kwa yote yote tuseme asante Mungu kwa alichokifanya, yeye ndo aliyemleta na ndo aliyemchukua. Tumwombea apumzike, kazi zake tutazienzi mpaka pale nasi tutapoishia.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Kazi ya Mungu haina makosa.
Sasa Haji Platinum, tuambie unawaambia nini wasanii wa kutoka hii kanda ya kusini, hasa wasanii wa Songea wajifunze nini kupitia marehemu huyu Jay Miles?
Kupitia Jay Miles wajifunze kutofautisha kati ya brand na kuishi na jamii. Ukiendekeza sana brand, mwisho wa siku safari yako haitakuwa na watu. Jay Miles licha ya usanii wake, lakini alikuwa na mambo mengi, na ndio maana leo umeona umati umekuwa mkubwa, kwa sababu brand alijua kuitenganisha na maisha yake halisi ya kuishi na watu, na ndio maana unaona leo watu wameacha shughuli zao, wamekuja kutumia siku nzima katika kumsindikiza yeye na kumwaga yeye. Kwa hiyo nachoomba tu wasanii wajifunze, watofautishe hivyo vitu viwili kati ya brand na maisha halisi. Jay Miles alikuwa ni mtu wa watu, na ndio maana mwenyewe umeona sio mpaka vitu vya kusimuliwa, ni vitu ambavyo viko wazi. Jay Miles maisha yake ndo haya, na ndio watu waliomfuata na ndio watu walioishi nao. Ina maana ingekuwa na mambo mengi ya kujisikia dharau kwa sababu ya kazi yake ya sanaa, naamini hata asilimia hii au umati usingewepo, ingekuwa watu wachache sana.
Niko hapa na Songea Icon anaitwa Joe Madini, ana mengi ya kutuambia. Huyu ni mtu wa karibu kabisa na marehemu Jay Miles. Mambo vipi brother?
Mungu mwema.
Kwanza nikupe pole za dhati sana juu ya rafiki yako.
Ndio, nashukuru, tumepoa.
Sasa tunataka kujua historia fupi ya ugonjwa kuhusiana na marehemu.
Je, alikuwa anaumwa, amepambania sana uhai wake, lakini imeshindikana. Mara ya mwisho nakumbuka amezidiwa Adasa alinipigia simu asubuhi ambaye ni juzi. Alivyonipigia simu mimi ndo nilienda kumchukua nyumbani kwake na gari, wakati ameshazidiwa ni anapambania pumzi ya mwisho. Kwa hiyo nikambeba nikampeleka mkoani mpaka kifo kikamkuta hiyo siku hiyo hiyo.
Marehemu alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa gani?
Hii
Okay, sasa inasemekana kuwa marehemu alifariki siku ambayo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Hivi ni kweli?
ni kweli tumeshazoea siku za nyuma kwamba tarehe kama ile ya tarehe 4 huwa tunasherehekea birthday, tunakata keki, tunapika pamoja kama familia, kama wasanii, lakini leo lakini haikuwa hivyo. Baada ya kukata keki kula, lakini imekuwa sasa ni majozi. Kwa hiyo mimi nadhani ni mipango ya Mungu, hakuna namna.
Watu wanataka kukufahamu zaidi Joe Madini, jinsi gani ulikutana na huyu marehemu Jay Miles?
Ndio. Mimi na Jay tulikutana mwaka 2018 ndo tulipoanzisha urafiki wetu. Wakati huo mimi sina mbele wala nyuma, Jay ndo nilienda kufanya kazi ya kuchimba kisima kwa kina Jay, na Jay ilibidi atafute fundi ili wachimbe kisima. Kwa hiyo Jay akasema bwana, hapa tutafute fundi, sisi hela ya kisima tunachukua sisi wenyewe, mimi na wewe tunajenga sisi wenyewe kisima. Ukienda pale kwa kina Jay kuna kisima kipo maji kile cha nje, sisi ndo ambao tumekichimba na kukijenga mimi na Jay. Kwa hiyo hela ile ya kisima baada ya kupewa fundi tulichukua sisi wenyewe mimi na Jay, alafu mimi ndo nikaanza ile hela kupanga, akanigea ile hela Jay yote. Nikaenda nikapanga, ndo maisha yangu akaanzia hapo. Urafiki wetu ukaenda na malengo yetu mimi na Jay makubwa sana. Kuinua Ruvuma kwenye upande wa burudani. Na ni kweli tuliingilia tukashambulia, na kweli Ruvuma, Songea, ukitaja wasanii top 5 uwezo kumwacha Joe Madini, uwezo kumwacha Jay Miles, uwezo kumwacha Adatha, lakini ilikuwa ni mipango ya mimi na Jay Miles kwamba Ruvuma pamepoa, inabidi tufanye vitu ambavyo vina quality na ubora zaidi. Na kama mmeona Jay kazi zake nzuri, video zake kali, hata Joe Madini pia hivyo hivyo. Ila ilikuwa ni mipango kwamba tulipanga kwamba hii Ruvuma imepoa, inabidi tuje tufanye vitu ambavyo ni classic, na kweli tumefanya hivyo
Basi Joe Madini, nikupe pole kwa sababu kwa kweli umepoteza mtu muhimu sana kwenye tasnia, kwa sababu mlikuwa na malengo makubwa ya kuifanya tasnia ya mkoa wa Ruvuma hasa kanda ya kusini ikue.
sana. Nashukuru sana, tumepoa. Ndio. Ndio.
Unawaambia nini wasanii ambao kwa sasa bado mpo?
Mimi nadhani ni kuziishi na kuziendeleza ndoto ambazo mimi na mwenzangu ndugu yangu Jay Miles tulizianzisha. Tujifunze mazuri yake, tufanye kazi bora, na yeye hata aliko kuwepo atasema yes, nilipambania mziki Ruvuma, lakini hata kama nimefeli kwa kufariki, lakini wenzangu wanaendeleza, wanapambania. Kwa hiyo mimi naomba wasanii wenzangu tufanye kazi bora, tupambanie mkoa, tuwe serious kwenye game hivyo.
Nashukuru sana. Hii ni Monga Media, mimi naitwa Monga Simba, wala naomba picha moja na mtu mkubwa kabisa Joe Madini.